Tunasema tunataka maendeleo. Leo tunapewa nafasi ya kuchagua rais. Naomba sana tuchague kiongozi mwenye uwezo wa kupambana na wala rushwa na mafisadi wanaosababisha maendeleo yasipatikane huku chini. Mafisadi ndio ambao wanawaona Watanzania wanyonge kuwa hawana haki. Wala rushwa ndio wanaojaa hata pia kwenye hospitali, kwenye maeneo yote ya kutolea huduma. Kabla hujampa huduma Mtanzania mnyonge huyu, unaanza kumdai atoe hela, anaitoa wapi? Lazima tuchague rais mwenye uwezo wa kupambana na wala rushwa na mafisadi. Tusichague rais yeye mwenyewe fisadi. Tusichague rais yeye mwenyewe amezungukwa na mafisadi. Tusichague rais ambaye na mafisadi wako huko nchi za nje wanamsubiri apate urais aje kuingia hapa kuja kutuletea ndoa hapa. CCM oye! Msifanye kosa wana Masasi. Hii ni fursa kwa Wanatanzania, fursa kwa wana Masasi. Chagueni kiongozi mwenye uwezo wa kupambana nao, wawe wako ndani, hata kama wako kutoka nchi za nje. CCM oye! Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Tafuteni rais mwenye uwezo wa kulinda na kuzihifadhi rasilimali zetu. Nchi hii ni tajiri. Wengine waliorukisha kwamba nchi ni maskini kwa sababu walikuwa na mirija yao humo, na wengine walipinga nchi hii, rasilimali tusitumie Watanzania hadi tupeleke nje, na wengine wanaendelea kuhubiri rasilimali zetu ziende nje. Tuchague rais mwenye uwezo wa kuziweka pamoja rasilimali hizi, nazo ni madini, wanyama, misitu, mito, bahari na kila ambacho kinaleta manufaa kwa Watanzania. Nani miongoni mwa hawa anaweza kuzifanya hizi kuwa mali ya Watanzania na ziwanufaishe wanyonge huku chini? Msifanye kosa mkaleta mtu leo anasema madini hii nitaiwekeza, itakuwa dhamana, eti nitatengeneza kitu kingine. Hao wako na watakuja hapa. Chunga sana. Wako watu hapa walisema madini hii mnazuia watu wa Ujerumani, watu wa wapi, tutafungwa. Yaani yeye akiwa rais ndio atawapelekea huko ili sisi wenyewe tukose. Tulikuwa tunapata milioni 20 20, leo hii tunapata zaidi ya bilioni 500. CCM oye!